Mtukufu wa Islam, kama nilivyotambulishwa, naitwa Mwalimu Mwenyikombo Ayubu Akida, ni naibu katibu mkuu TISTA. Na nimesimama hapa kwa ajili ya neno la ufunguzi la kikao chetu hichi. Watu wote wamepata fursa ya kujitambulisha kasoro shekhe pale. Kwa hiyo ajitambulishe ili nianze neno la ufunguzi kwa ufupi. Ndugu zangu, mimi katika neno letu hili la ufunguzi nitazungumzia mambo makubwa matatu. Kwanza, ishu ya hii ziara ambayo tunaifanya. La pili ni kuendelea kuitambulisha taasisi yetu ya TISTA, Tanzania Islamic Studies Teaching Association. Na tatu, kuelezea umuhimu kwa nini tumetoka kwa nini tuna TISTA sasa hivi. Kwa nini tuna TISTA sasa hivi na lile jukumu kubwa ambalo lipo mbele yetu. Nikianza tu ndugu zangu ni kwamba tuko kwenye ziara. Tuko kwenye ziara, viongozi wa TISTA taifa tunatembelea mikoa. Na tunatembelea mikoa yote ya Tanzania. Tumejipanga kwenye misafara minne. Kuna msafara wa kwanza ambao unatembelea kanda ya kaskazini na kanda ya ziwa ambapo leo wako Mwanza. Kuna msafara wa pili unatembelea kanda ya kati na kanda ya magharibi ambapo jana walimaliza Kigoma. Kuna msafara wa tatu ambao ndo sisi ambao tunatembelea kanda ya kusini na nyanda za juu kusini. Na nyanda za juu kusini ambapo leo ndo tupo hapa Mbeya. Na sisi tulianza Lindi, Mtwara, Newala Nachingwea, Masasi, Tunduru, Songea, Makambako, Njombe. Tulilala jana Makete, tumefika leo hapa asubuhi. Na inshallah tutakwenda Songwe, Sumbawanga na tutamalizia Iringa kama msafara namba 4. Lengo la ziara ndugu zangu, kama ambavyo tumesema, lengo la ziara yetu hii ni kuhakikisha kwamba tunakutana na wadau wa TISTA. Wadau wa TISTA ambao ni jumuiya na taasisi za Kiislamu kama tulivyokutana hapa. Lengo kubwa kufahamishana, kujadiliana kwa mapana juu ya ufundishaji wa elimu ya dini ya Kiislamu mashuleni, kwenye madrasa na madrasa za watu wazima. Hilo ndio lengo la ziara yetu. Na sio mara yetu ya kwanza. Mwaka jana mwezi wa 12 tulipita pia. Tukakutana pale ofisi za BAKWATA. Agenda ilikuwa ni hii hii. Kwa hiyo tunapita tena na tutaendelea kupita kwenye agenda hii mpaka pale ambapo tutakuwa tumekaa sawa, tumekaa vizuri. Kwa hiyo hapa tutakuwa na majadiliano mengi. TISTA ni nini, imeanzaje, mifumo yake ya uongozi ikoje, malengo yake ni yapi, vipaumbele ni nini, kazi gani ambazo sasa hivi tumeshafanya na nini matarajio yetu ya huko baadaye. Kwa hiyo hayo yote nadhani tutajadili na baadaye tutatoa nafasi wote kwa pamoja tutakuwa tukijadiliana hapa maswali, nyongeza na yale maeneo ambayo labda hayako sawa. Nikianza na issue hiyo ya kwanza, lengo nadhani limefahamika. Twende ya pili kuhusiana na TISTA. Ndugu zangu, sote tunafahamu kwamba TISTA sasa hivi ina mwaka mmoja na nusu. TISTA imezinduliwa tarehe 30 mwezi wa 11 mwaka 2023 na Waziri wa Elimu na Utamaduni Profesa Mkenda, mbele ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali Mbwana pale BAKWATA makao makuu, akiwepo pia Mufti wa Zanzibar Sheikh Qab. Tulizindua pale Sheikh Saleh Qab, tukaizindua TISTA, na baada ya pale ndio tumeanza na program za TISTA. Huko nyuma tulikuwa na Islamic Education Panel IEP. Tumefanya kazi hizi za kusimamia ufundishaji wa elimu ya dini ya Kiislamu mashuleni kupitia Islamic Education Panel kwa muda mrefu. Lakini mpaka Julai mwaka 2023 kwa pamoja kama viongozi wa IEP tulikubaliana kwamba lazima tubadili taasisi yetu inayosimamia ufundishaji kutoka panel kuwa association. Tulikubaliana hilo. Sasa Mwaka ule ule tena serikali ilikuwa iko kwenye mchakato wa kubadili mitaala ya hii nchi. Kwa hiyo serikali wakati inaendelea kubadili mitaala ya nchi ilichukua pia jukumu la kubadili mitaala ya elimu ya dini ya Kiislamu. Na sisi tulipopata taarifa zile tulikutana na viongozi wa serikali tukaongea nao kwamba tungependelea utaratibu uwe kama ule ule wa zamani, kwamba ili somo tubadili mitaala wenyewe, tusimamie wenyewe, serikali itusaidie kwenye utekelezaji wa ufundishaji wake, na badala ya serikali kuwa ndio mmiliki wa mtaala huu na kuchukua jukumu la kubadili hiyo mitaala ya elimu ya dini ya Kiislamu. Na tulieleza hivyo kwa nia nzuri kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu kwamba hii nchi iko vizuri, katiba yake inasema serikali haina dini, kwa hiyo isingeweza kubadili mitaala ya dini na kumiliki mtaala wa dini. Na tukazungumza vizuri na viongozi wa serikali wakatuelewa kwamba hilo swala limekaa vizuri. Kwa hiyo tukapewa jukumu hilo la kubadili mitaala, tukatumia fursa hiyo pia kuendeleza lile lengo letu la kubadili IEP kuwa TISTA. Kwa hiyo ndio tukaja na TISTA, Tanzania Islamic Studies Teaching Association, jumuiya ya kusimamia ufundishaji wa elimu ya dini ya Kiislamu mashuleni, madrasa za watoto na watu wazima. Kwa hiyo tukazindua pale uongozi wa TISTA. Ndugu zangu, uongozi wa TISTA una viongozi wa juu. Tuna viongozi wa juu wale wa TISTA. Viongozi wakuu wa TISTA ni mufti wetu wa nchi ya Tanzania Dr. Bakar Zubeir bin Ali Mbwana, mufti na shehe mkuu wa Tanzania, akisaidiwa na mufti wa Zanzibar Sheikh Saleh Kaab. Ndio viongozi wa juu. Mwenyekiti wa TISTA ni mwalimu wetu shekhe wetu Muhammad Ramadhani Kasim, mwenyekiti wa IPC na mwenyekiti wa kamati za kuendeleza Uislamu Tanzania. Huyu ndio mwenyekiti na ana makamu wawili, makamu mmoja bara na makamu mmoja Zanzibar. Makamu wa bara ni Sheikh Yusufu Kundecha kutoka Baraza Kuu la Jumuiya na Taasisi za Kiislamu Tanzania. Makamu wa Zanzibar ni Sheikh Samir Zulfikar kutoka ofisi ya Mufti Zanzibar. Katibu mkuu wa TISTA. Katibu mkuu wa TISTA ni ndugu yetu Nuhu Jabiri Mruma ambaye pia ni katibu mkuu wa BAKWATA. Naye katibu mkuu ana wasaidizi wawili, bara na Zanzibar. Msaidizi wa upande wa bara ni mimi ninayezungumza hapa, Mwalimu Mwinyikombo Ayubu Akida, mwenyekiti wa IDF. Naibu katibu mkuu bara ni ndugu yetu Khalidi Mfaume ambaye pia ni katibu mtendaji wa ofisi ya Mufti Zanzibar. Mweka hazina wa TISTA. Mweka hazina wa TISTA ni ndugu yetu Mwalimu Ali Abdalla Ali ambaye ni mkurugenzi wa elimu BAKWATA makao makuu, na ana wasaidizi wawili. Msaidizi wa bara ni Dr. Hamduni Suleimani Ibrahim, mkurugenzi mkuu wa chuo cha Al Maktoum College of Engineering pale Mbezi, Dar es Salaam. Kwa upande wa Zanzibar anasaidiwa na Dr. Mohamed Same, mkuu wa chuo cha Kiislamu kule Zanzibar. Kwa hiyo huu ndio uongozi wa TISTA kwa ngazi ya juu. TISTA pia ina kamati. Ukiacha viongozi wa juu, TISTA ina kamati 7 au idara za kufanyia kazi. Tuna idara ya mafunzo na ufundishaji ambayo nadhani ilishaelezwa, mwenyekiti wake yuko hapa, Mwalimu Suleiman Daudi. Ukiacha idara ya mafunzo na ufundishaji, kuna idara ya mitaala na mitihani. Kuna idara nyingine ya fedha. Tuna idara ya elimu kwa mtandao. Tuna idara ya habari na elimu kwa umma. Tuna idara ya takwimu na utafiti. Na mwisho tuna idara ya katiba, sheria na nidhamu. Hizi ni idara za TISTA ziko pale makao makuu. Na kuhusiana na uongozi, ukiacha uongozi wa ngazi ya juu, TISTA pia tunakusudia tu na uongozi wa mikoa. Tuwe na uongozi wa mikoa Kwa maana ya kuwa na mwenyekiti, makamu, katibu wa TISTA ambaye anakuwa mratibu wa TISTA katika mkoa husika, tuwe na mweka hazina na msaidizi wake pia. Kwa hiyo tutakuwa na uongozi katika ngazi zote za mikoa, na zile idara saba za makao makuu na zenyewe zitakuwepo katika ngazi ya mkoa pia. Kwa hiyo tutakuwa na viongozi katika ngazi ya wilaya na idara zake zote saba zitakuwepo katika ngazi ya wilaya. Pia TISTA tutakuwepo katika ngazi TISTA katika ngazi ya chini, yani wilaya itagawanywa kwa mujibu wa hitajio lililopo, tarafa, kata, kwa mujibu wa mazingira yanavyohitajia katika hiyo ngazi. Tunaita TISTA ngazi ya chini, ili kuunda uongozi wa wilaya. Kwa hiyo huu ndio msonge wa uongozi wa TISTA. Na TISTA ndugu zangu ni association. Kwenye usajili wa vyombo hapa nchini kwetu Tanzania, vyombo hivi vya kidini vinasajiliwa aidha RITA moja kwa moja unapata trusteeship zile, au inaanzia kusajiliwa Wizara ya Mambo ya Ndani, inakuwa ni association, jumuiya. Alafu hiyo jumuiya ndio inapata wadhamini wanasajiliwa RITA. Tuna aina mbili za vyombo. Sasa sisi TISTA kule mwisho kuna A Association, Teaching Association. Kwa hiyo kama ni association, maana yake hii ni jumuiya. Jumuiya maana yake ina wadau au wanachama. Wadau au wanachama. Na baada ya hapo wale wadau ndio watateua wadhamini, watasajiliwa kule RITA kwa madhumuni ya kusimamia hicho chombo. Kwa hiyo tumekusudia tangia mwanzo kwamba tutakuwa na wadau au wanachama kutoka kwenye taasisi za Kiislamu, jumuiya za Kiislamu, shule za Kiislamu, misikiti au madrasa, vikundi vya Kiislamu au Muislamu mmoja mmoja. Tuliangalia ile structure yake tukaona kwamba kila mtu, kila taasisi, kila kikundi kiwe na uwezo wa kujiunga kama mdau ili tushiriki katika jambo hili kubwa la kuhakikisha kwamba watoto wetu wote wanapata fursa ya kujua Uislamu pindi wanapokuwa mashuleni na kwenye madrasa zile. Mwisho sasa nieleze kwa nini tulifikiria kuwa na association kwa pamoja sisi na viongozi wetu wakuu. Ndugu zangu, tulifikiria kuwa na association kwa sababu jukumu hili la kufundisha Islamic knowledge ni kubwa sana. Ni jukumu ambalo hakuna taasisi yoyote ambayo ikifanya peke yake inalimudu hili jukumu. Hakuna taasisi yote katika nchi yetu peke yake inaweza ikachukua jukumu la ufundishaji wa Islamic knowledge mashuleni baada ya serikali kusema kwamba wanadini ndio watasimamia hilo jukumu. Baada ya mjadala mrefu, maanake hata tulipokuwa serikali ilipokuwa inakuja na utaratibu wa kubadili mitaala, ilikuwa imependa sana jukumu hili libakie kwetu sisi BAKWATA tu. Mimi ukiacha kuwa ni naibu katibu mkuu TISTA, lakini pia ni mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa BAKWATA. Lilikuwa kuna idea hiyo, lakini sisi tulikaa tukasema no, ili jambo hili tuhakikishe jumuiya na taasisi zote wanakuwa wadau, lisio hapa kwetu tu. Na kwa busara na hekima kubwa za mufti wetu, kwa kweli akatuongoza katika kufikia mwafaka huo. Kwa hiyo tuna association kwa maana hiyo. Kwa hiyo jukumu hili ni kubwa, jukumu la kufundisha mashule ni kubwa sana. Hii nchi sasa hivi ina shule za msingi 20,000 zenye wanafunzi takribani milioni 12. Kuna shule za sekondari 6,000 zenye wanafunzi takribani milioni 2 kwenda 3. Kwa hiyo ni wanafunzi wengi, na karibu nusu ya wanafunzi wote wako ni wa kwetu sisi Waislamu. Kwa hiyo nazungumzia tuna kazi ya kuwafikia wanafunzi zaidi ya milioni 7-8, kuhakikisha kwamba hawa wanafunzi wanaujua Uislamu, kwamba Uislamu ni nini, Uislamu umeleta nini, Uislamu unatofautiana vipi na dini zingine, kitu gani kimeletwa na dini hii ya Kiislamu. Kwa hiyo ni jukumu kubwa. Na ukiacha hizi ngazi za primary na O level, pia tuna wajibu mkubwa sana wa kufundisha elimu ya dini ya Kiislamu kwenye vyuo vya kati Na vyuo vya kati sasa hivi vingi na vinapokea wanafunzi wengi. Ukiacha ngazi hiyo, kuna ngazi ya vyuo vikuu. Kuna vyuo vikuu vingi na vina wanafunzi wengi pia wa Kiislamu wanatakiwa nao wapate elimu ya dini ya Kiislamu kama vile inavyotakana. Kwa hiyo ni jukumu kubwa sana. Ndio maana tumelazimika tuwe kwenye association. Jukumu linalohitaji nguvu kazi watu, jukumu linalohitaji fedha, jukumu linalohitaji zana, jukumu linalohitaji vifaa vya kufundishia. Kwa hiyo ni jukumu kubwa sana. Na serikali ya nchi yetu imefanya vizuri. Kwenye katiba imeweka wazi kwamba yenyewe haina dini na jukumu la dini na wanadini. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba tunafikia hawa watoto. Na tusipofikia hilo linakuwa ni sisi wenyewe ndio tumeshindwa kutekeleza wajibu wetu, hatuna wa kumlaumu. Yaani sisi kama Waislamu tukishindwa kuwafikia wanafunzi wote mashuleni tutakuwa tumekosea sana. Na kwa bahati sijui nzuri au mbaya, sisi Waislamu sehemu nzuri sasa hivi ya kuwafundisha watoto elimu ya dini ya Kiislamu ni mashuleni. Nadhani sote tuko hadhiri na mtandao wetu wa madrasa. Sehemu pekee ambao watoto wetu wanapatikana wote. Maana ukiangalia zile enrollment za nchi hii ziko above 100. Yaani watoto wanakuwa enrolled Tanzania hapa kujiunga na darasa la kwanza, yani ni karibu watoto wote. Kwa hiyo watoto wote wako kule, lazima sisi tuhakikishe tunatumia fursa hiyo vizuri. Serikali imetoa vipindi, serikali inatusaidia kutahini mitihani, serikali inatoa fursa kwa walimu Waislamu wanaojua kufundisha elimu ya dini ya Kiislamu wafundishe, wamepewa fursa na wapunguziwe masomo mengine. Kwa hiyo serikali imetekeleza wajibu wake sana katika jambo hili, ili kuhakikisha kwamba wanapatikana raia wanaomjua Mungu, raia wenye maadili, raia waadilifu. Sasa lakini ile kazi yenyewe ya kuimplement hiyo wameachiwa wanadini. Kwa hiyo lazima sisi tutekeleze wajibu wetu katika jambo hili vizuri, na hatutakiwi tuchelewe. Watoto wetu kule, wenzetu wa upande wa pili, ndugu zetu wanajitahidi sana katika jambo hili, lazima tuseme ukweli. Hawajakuwa na instrument nyingi za kikazi kama sisi. Sisi tumewazidi katika hilo, mitaala, kufanya mitihani na nini, bado tuko wengi, lakini wao wanaenda sana shule, wanaenda sana shule. Jana tulikuwa Njombe, kuna shule sisi hatupeleki walimu, wanaenda masista kule kufundisha. Tumepata ripoti nyingi sana Njombe na Makambako. Watoto wanaingia kwenye madarasa ya vipindi vya dini vya dini zingine, wanasikiliza na wanaritadi. Wanaritadi kwa wingi sana kule. Tulipata ripoti pia kuna chuo kimoja cha watu hawa wenye mahitaji maalumu, shule ya sekondari ya watu wenye mahitaji maalumu hawasikii pale, hatupeleki mwalimu, kwa hiyo wana wataalamu wao pale. Kwa hiyo wale viziwi wanaingizwa kanisani wote Waislamu wako wengi tu pale, na ikiendelea ile maana wote wataritadi, na hiyo ipo maeneo mengi sana. Tumepata case study, kuna mkuu wa shule analazimisha watoto wote Waislamu, yeye mkuu wa shule mlokole analazimisha watoto wote waingie darasani awafundishe yeye. Yeye mkuu wa shule afu mlokole afu anafundisha dini, analazimisha kwa nguvu Makambako pale. Na haya mambo tumeanza kuwashughulikia. Katibu wa BAKWATA mkoa amefanya kazi kubwa sana, katibu wa BAKWATA mkoa Njombe kule, ambayo BAKWATA ni moja kati ya wadau wa jambo hili. Kwa hiyo kwa kweli ndugu zangu, tuna kazi kubwa, jukumu ni kubwa, tuna kazi kubwa, lazima tuwe kama association. Sababu ya pili kwa nini tumetaka tuwe association, tushiriki wote, kwa sababu ndugu zangu, sasa hivi kuna vita kubwa sana duniani, kila watu wanapigania kuongoza watu kwa taratibu zao. Wasiokuwa Waislamu wanapigania kuongoza watu kwa taratibu zisizokuwa za Kiislamu. Wanataka watu wote walelewe kwa utamaduni usiokuwa wa nini? Wa Kiislamu. Utamaduni wao. Wakisema kwamba utamaduni wao ndio ustaarabu wa ulimwengu.
Na sisi Waislamu tumepewa jukumu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba lazima dunia watu wote walelewe, waongozwe kwa taratibu za Kiislamu, kwa utamaduni wa Kiislamu, Islamic norms and culture. Lazima watu waongozwe kwa taratibu hizo. Kwa hiyo sasa kuna vita ya kupigania kuongoza watu. Lazima tuelewe hiyo hapa duniani. Vita iliyopo duniani ni vita ya kupigania kuongoza watu. Kila watu wanapigania waongoze hao watu chini ya utaratibu wao, utamaduni wao. Kwa hiyo wale watakaofanya kazi ya kutosha ndio watafanikiwa kuongoza watu. Wale watakaofanya kazi ya kutosha ndio watafanikiwa kuongoza ulimwengu kwa taratibu zao. Kuna baadhi ya Waislamu wanasema hii dini haiwezi kufutika. Bwana wewe, Mwenyezi Mungu hajajalia hivyo. Yaani kanuni za kimaumbile alizoziweka Mungu ni kwamba kama sisi hatukufanya juhudi, watu wengine wafanya juhudi, maana yake ni kwamba sisi tafutika. Na yapo maeneo ambayo Uislamu ulikuwepo na umefutika. Na yapo maeneo ambayo sisi tumefanya juhudi, Uislamu haukuwepo, umekuja juu. Kwa hiyo ni issue ya juhudi. Kwa hiyo ndugu zangu, kuna issue kubwa sana ya kupigania kuongoza watu kwa tamaduni zetu. Na sisi kama watu ambao tuna muongozo, tuna wajibu huo mkubwa sana. Huwa tunajisahau sana sisi katika jambo hili, kuwaelimisha watu, kuwa socialize watu kwenye utamaduni wetu, kwenye kanuni zetu, kwenye taratibu zetu. Tunapitiwa sana kwenye jambo hili kwamba tunao wajibu wa kuhakikisha kwamba watu wote wataongozwa, wataelekezwa kwenye mafundisho, kwenye taratibu, kwenye utamaduni wa Kiislamu. Wenzetu wanafanya hiyo. Wenzetu wanatoa elimu kubwa sana kuisocialize community yote elekee kwenye mwelekeo wao. Wanatumia elimu mbalimbali, ma TV yote yana socialize watu kuelekea kwenye mifumo yao. Ukiangalia sasa hivi kuna mamichezo huko ya kuigiza ya kila aina. Yote haya yanaelekeza binadamu kwenye tamaduni hizo wanazozitaka wao. Sisi tuna chache sana. Kwa hiyo sasa na sisi tulifanya juhudi ya kutosha, hali itazidi kuwa mbaya. Zamani ilikuwa ni jambo gumu sana kumuona mwanamke kavaa suruali barabarani, nguo za kubana. Ilikuwa ni kitu yani kigumu sana. Mimi nakumbuka wakati namaliza form 1. No, wakati nimeenda form 1 nimerudi nyumbani kwetu. Sasa nimeenda msikitini, namkumbuka shekhe wangu, Sheikh Mahfudh. Akatuita sisi akasema, inabidi mjitahidi sana msome, lakini huko mlikokwenda msimamie misingi ya Kiislamu, msije mkabadilika. 1992 yule shehe anasema kwamba inavyoonekana huku mbele wanawake watakuja kuharibika mpaka watavaa suruali, na wanaume watakuja kuharibika mpaka watavaa macheni, mavipuli na nini. Basi tukacheka kweli pale, tuko form 1 tukacheka, leo shehe katoa kubwa kweli yani. Hivi bwana mzee Mahfudh bwana, eti anasema mwanamke atavaa suruali barabarani. Sio mbali. 92 ni juzi jamani. Tukacheka tukasema bwana mzee Mahfudh leo sio kapitiwa na eti anasema mwanamke atavaa suruali barabarani. Sasa leo hilo limetokea halijatokea? Sio kuvaa suruali, anavaa bukta, hana wasiwasi wote. Media zinarusha, zinaendelea kushajiisha huu utamaduni. Yaani mambo ya kipuuzi yamekuwa ndo mambo ya sawa sawa. Je, haya mambo sisi tunayakemea? Hatuyakemei. Tusipoyakemea yanaendelea. Tunayazuia? Hatuyazuii. Kanuni za mwendo zinasema mwenendo ukiachwa utaendelea mpaka pale utakapofanya nini? Utakapozuiwa. Kwa hiyo hilo ni la pili, kwamba tumekaa kama association ili tuweze kufanya kwa pamoja ili jukumu la kuhakikisha kwamba tunaielekeza jamii yetu na jamii inayotuzunguka yote kuelekea kwenye utamaduni, kuelekea kwenye misingi ambayo ni bora. Na asikwambie mtu, misingi bora hapa duniani, sheria bora hapa duniani, utamaduni bora ni utamaduni wa Kiislamu. Hii mpaka sio kwa Waislamu wanakubaliana na hilo jambo. Labda mtu ambaye hajapata muda mzuri tu wa kuelewa.
Uislamu umebakia kuwa ndio mfumo kamili wa maisha wenye kanuni na taratibu katika all aspect of life. Kanuni bora kwenye nyanja zote za maisha, siasa, uchumi, utamaduni, mambo yote ya kijamii na ibada maalum. Dini hii ndio imebaki kuwa dini pekee ambayo ni mfumo kamili wa maisha wenye kanuni na taratibu bora kwenye nyanja zote za maisha ya binadamu. Mifumo yote imecollapse, imeshindwa kusimamia jamii. Na ndio maana sasa Uislamu umekuwa ndio dini inayokuwa kwa kasi kuliko dini zote duniani. The fastest growing religion in the world, Islam. Islam ndio dini inayokuwa kwa kasi duniani. Ndio dini inayokuwa kwa kasi duniani. Haikamatiki, haiwezekani. Kwa hiyo inabidi sasa na sisi tusimamie hilo. Mwisho, kwa nini tunakaa hizi association, tukae kwa pamoja kama umma kuhakikisha kwamba watoto wetu, madrasa zetu na watu wote wanaojua Uislamu. Tunakaa hivyo ndugu zangu kwa sababu kuna uadui mkubwa sana sasa hivi dhidi ya Uislamu. Kuna uadui mkubwa sana sasa hivi dhidi ya Uislamu. Hilo tulijue vizuri. Dunia hii ina watu bilioni ngapi sasa hivi? Dunia ina watu bilioni ngapi? Katuambia shekhe pale na karibia 8. Tushafika watu bilioni 8 duniani. Waislamu wako ngapi katika watu bilioni 8? Sisi ndo tumeletewa Qur'ani kuongoza ulimwengu. Qur'ani sio kwa ajili ya kuongoza Mbeya, ni ulimwengu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameletwa kwa ajili ya ulimwengu mzima. Ndio maana alituma masahaba kutoka kule akatufikia huku. Waislamu tuko wangapi? Waislamu tuko takriban robo bilioni 2. Sasa hivi tushafika bilioni 2. Kwa hiyo wasiokuwa Waislamu wanakuwa bilioni ngapi hao? Bilioni 6. Bilioni 6 ni asilimia ngapi? Kwa bilioni 8. Asilimia 75 ya dunia ni makafiri in totality, yani kwa ujumla wake. Sababu tunasema zile dini zimegawanyika katika makundi matatu, dini zilizoundwa na watu. Kuna ushirikina, utawa na ukafiri. Lakini kwa ujumla wake ni kama Mungu anavyotuambia katika Qur'an, imma shakira wa imma kama kuna waumini na makafiri. Kwa hiyo in totality wale makafiri. Kwa hiyo asilimia 75 ya ulimwengu ni makafiri, sio Waislamu. Sasa sisi tuna wajibu mkubwa sana, kwanza tuijue dini yetu sisi robo, asilimia 25. Alafu tuwafahamishe hawa asilimia 75 ya ulimwengu. Hiyo kazi ndogo kubwa, bado dunia asilimia 75 makafiri. Tuna kazi kubwa sana iko mbele yetu. Tuna kazi kubwa iko mbele yetu kuwaelimisha wale. Lakini sasa hao tunatakiwa kuwaelimisha wamejikusanya, hawataki kuelimishwa na wanapiga vita sasa waelimishaji Uislamu. Unaona balaa hilo? Kuna vita sasa dhidi ya Uislamu. Wote hizo dini zina muungano mkubwa sana dhidi ya Uislamu. Kwa sababu katika hii bilioni 8, Waislamu bilioni 2, Wakristo bilioni 2, Mahindu ambao wengi wako kule India wako 1.5 1.6 bilioni. Wanafuatia makafiri mutlak, wengi wako Ulaya kule. Wazungu wengi sasa hivi wafuati dini, makafiri mutlak kabisa. Wako bilioni 1. Mabudha wengi wako China na kule North Asia 0.6 to 0.8 bilioni. Wanakuja folk religion, hizi dini za asili asili hizi nyingi ziko huko Afrika na kule Southern America. Karibuni nao 0.6 bilioni. Zinakuja dini ndogo ndogo hizi, Wayahudi si wako wachache sana duniani hao. Karibu milioni 13, milioni 14, hata kama na fujo kubwa sana. Ndio dini ya watu wachache. Sasa hizi dini zote ziko dhidi yetu. Sisi tuna wajibu wa kufundisha, hizi zimetengeneza uadui dhidi yetu, hazitaki kufundishwa. Zinapambana na sisi. Kwa lazima sisi tuwe strong, tujue Uislamu. Tujue vizuri Uislamu, ndio zama za kujua vizuri Uislamu. Kwa Kwa sababu Uislamu unakuwa na wao tunatakiwa tuwafikishie, lakini na wao wanapambana na sisi. Kwa hiyo tujitahidi sana. Na kwenye kupambana na sisi sasa, angalia wanachofanya maadui. Kwenye kupambana na sisi, wao washajua Uislamu si ushatushinda. Kwa sababu ndio the fastest growing religion, ndio dini inayokuwa kwa kasi duniani. Pamoja na vita yote ndio inakuwa kwa kasi. Tuipotoshe. Tutaipotoshaje? Wamekubaliana kuandaa mitaala potofu. Mitaala potofu wanaipandikiza katika nchi za Kiislamu ili watu waende wakasome mitaala potofu. Yaani chungwa linageuzwa kuwa danzi. Danzi tunajua maana danzi. Upotoshaji wa Uislamu kupitia mitaala potofu. Wanahangaika kule, wanapandikiza mitaala kule. Mtaala wa Qur'an na Sunna unawataka Waislamu wawe umma mmoja, wahakikishe kwamba ulimwengu unaongozwa kwa Qur'an na Sunna, ukhalifa unasimama katika ardhi. Huo ndo mtaala wa Uislamu. Uislamu wa umma mmoja, ulimwengu uongozwa kwa Qur'an na nini? Na Sunna. Huo ndo mtaala wa Uislamu. Wao sasa wameandaa mitaala potofu mingine sasa. Mitaala ambayo ukienda kusoma kule ukimaliza ukirudi huku unakuwa huna dhana hiyo. Dhana yako wewe kuanzisha ugomvi na Waislamu wenzako. Mitaala potofu hiyo. Yaani unaanzisha ugomvi mpaka na yule mtu aliyokukatia tiketi ya kwenda kusoma. Yaani anakuja kukupokea airport ile siku ya kwanza tu unamwambia wewe samahani sana. Yaani ugomvi unaanzia na yule aliyokuja kukupokea. Wameweka mitaala kule potofu, wameitega katika nchi mbalimbali. Vijana wetu wakitoka huku sehemu mbalimbali duniani wakienda hayo maeneo yanayosemekana ndo dini inakuwa hivyo, ndio ukienda tu kule umenasa. Wamekuwa kama simba akitaka kukamata mbaa anaenda kukaa kwenye mto kwamba watakuja kunywa maji tu hawa. Kwa hiyo inakuja mitaala ya kuleta nini? Faraka baina ya Waislamu. Waislamu wasipate muda wa kushughulikia na hili jambo kuu linaloambatana na mtaala wao, wasilishughulikie hilo. Wao kazi yao kushughulikia mambo ambayo hizi ihtilafu ndogo ndogo baina yao ambazo hazina neno, yani hizo hata tukipatana hazina issue yoyote. Yani ni tatizo sana kuzozana na mtu kwa jambo ambalo hata mkipatana alisaidii. Aya, maana kuna ugomvi mwingine sasa. Aya, tumalize ugomvi, mimi nakufuata wewe. Mimi nakufuata wewe kuanzia leo. Haisaidii chochote. Kwa hiyo umetutengenezea mitaala mibaya sana. Wanatujengea mielekeo isiyofaa mingi sana. Wanatugawa vikundi vikundi. Na nataka niwaambie kitu kimoja watukufu wa Islam. Kwenye wale watu bilioni 8 wale, Waislamu Sunni ndio kundi kubwa duniani. Waislamu Sunni wako 1.7 to 1.8 bilioni. Waislamu Sunni ndio kundi kubwa la watu duniani, Waislamu Sunni. Wao sasa katika juhudi zao wanasema hatari iliyoko mbele, Uislamu utatawala ulimwengu sasa hivi. Kundi kubwa ni la watu hawa wanafuata Qur'ani, Sunna, wana mwelekeo mmoja. Waislamu Sunni lazima wakatwe katwe vipande. Kwa hiyo kuna kazi kubwa sana. Mwaka juzi hapa tulimsikia waziri wa mambo ya nje wa Marekani yule Tillerson, sio Muislamu, anasema kwamba tunashirikiana na Mashariki ya Kati kuandaa mitaala ya dini ambayo haitokuwa na fujo. Mtaala wa dini usiokuwa na fujo uandae wewe Tillerson, sio Muislamu. Mtaala gani huu? Ndugu zangu, ndio mitaala hiyo. Hata huyu mama huyu aliwahi kuwa waziri wa nje wa Marekani, huyu aliwahi kusema huyu kabisa kwamba tunaandaa mtaala mpya wa dini ya Kiislamu tunaopeleka kwenye nchi za Kiislamu ili ukafundishwe tupate Uislamu wa kistaarabu. Kwa hiyo dini wanataka kutupangia Uislamu wa kistaarabu, unajua wewe? Yaani dini inayozungumzia implementation ya ibadati tu. Muamalati, muamala sio dini, watatupangia wao. Maisha yote yanahusu muamalati wanatupangia wao.
Lakini sisi hatuna mamlaka ya kushughulikia mambo haya ya uongozi, uchumi, utamaduni, elimu, afya, mabenki. Hiyo tusishughulikie nayo. Sisi ibadati tu tunajadili swala, funga, nini, tukitoka tunafuata miongozo isiyokuwa ya Kiislamu. Kinyume kabisa na mafundisho ya dini yetu. Na ukiangalia hizi dialogue nyingi zinazoanzishwa baina ya Waislamu, mapambano mengi, tunagombana kwa mambo hayo ya ibadati tu. Mtu anaweza kaanzisha ugomvi huo mwenyewe ukachoka. Hataki idi mbili. Sasa idi moja na mbili, mbili si ndio nyingi? Kula zote. Wewe kwa nini hutaki mbili? Kula zote. Wewe fungua leo. Unakula unakula, unapita nyumba nyingi, siku ya Idi watu wanakula wali mwingi unakula. Kesho tena unakula. Kuna tatizo gani? Si ihtilafu imetokea, ihtilafu rehma katika dini yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo katufundisha hivyo. Ni kitu cha kawaida tu hicho. Sasa wewe unakaa wakati wewe unagombana na mwenzako kuhusu Idi, Njombe watu wanaritadi. Unaona tatizo hilo? Wewe unaminyana, sio leo, kesho. Sasa hii kitu kimekaa karne nyingi sana. Kimekaa karne nyingi sana. Qur'ani yenyewe inasema mtafunga 29 au 30. Yaani Mungu mwenyewe alishatengeneza possibility ya kuwa siku mbili. Mungu mwenyewe muumba mbingu na ardhi alishatengeneza hiyo, sio hadithi, ni Qur'ani. Sasa hiyo ukianzisha mjadala mambo hayo yako mengi sana. Ni vitu ambavyo kwa kweli tunapoteza sana muda. Sisi tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba Qur'an na Sunna zinaongoza ulimwengu na mifumo mingine. Angalia fursa, mifumo mingine imefeli. Hivi tunavyozungumza mifumo imefeli, inahangaika. Uislamu unakuwa kwa kasi. Kajisemea Profesa Njozi, kadiri unavyoshambuliwa ndio unavyokuwa kwa kasi zaidi. Ile elasticity yake ni kubwa mno. Yaani mtu katumwa akapige vita Uislamu nchi fulani, yule alotumwa ndo anasilimu. Anasema katika kufanya uchunguzi wa kupiga vita dini nimegundua ndo dini sahihi. Anarudi anasema mimi jamani, samanini kwa kazi nilomtuma, lakini mimi Muislamu. Yaani dunia nzima. Kwa hiyo ndugu zangu, kuna hiyo kazi kubwa wenzetu. Kwa hiyo mimi kwenye utangulizi wangu huo nimezungumzia hayo tu. Tumetoka IP tumekuja TISTA. Tuna jukumu kubwa sana mbele yetu. Kuna vita za kupigania kuongoza jamii. Hiyo ndo kazi yetu sisi. Na sisi tushiriki kuongoza jamii. Kuna vita dhidi ya Uislamu. Tuhakikishe watu wote wanajua Uislamu. Tuwafikie hawa watu. Na mikoa hii ambayo ina Waislamu wengi kama Mbeya huku, kuzuri sana kujipanga, ni rahisi kujipanga kuwafikia wanafunzi wetu wote. Na watu tumesema tutajadili, lakini azma tupate uongozi wa mkoa wa TISTA ambao ni shirikishi. Mmeona huku, mmeona kule taifa kule. Kule taifa uongozi huko shirikishi, si ndio? Jumuiya na taasisi mbalimbali. Na nimefurahi hapa, nimesikia nyinyi mlivyojitambulisha, mmekuja hivyo hivyo, mashallah. Tukienda hivi kama umma, regardless ya tofauti ndogo ndogo tulizokuwa nazo, hizo sio issue, hapo haziwezi kuondoka hizo. Ukipambana na hizo unapoteza muda. Hizo haziondoki kwa sababu sisi tuna Qur'ani na Sunna inatafsiriwa kwa mujibu wa zama. Kwa hiyo hizo haziishi. We kama huna lengo kubwa sana ndio utaishia kwenye hizo. Historia itakurekodi ulikuwa unafanya mambo hayo tu. Ama madogo sana, usikubali kurekodiwa na historia kwa hivi vitu hivyo. Urekodiwe na historia kwenye haya makubwa ya kufikisha Uislamu kwa umma. 75% bado makafiri, urekodiwe huko. Usirekodiwe kwenye hizi dialogue ndogo ndogo. Kwa hiyo ndio tumesema tunajipanga kwenye hilo, tuna uongozi bora wa mkoa, tutafute fedha, zana, tuwafikie watu wote. Asiwepo mwanafunzi ajui Uislamu. Ili ule upotoshaji akikutana nao akisikia hata sio Uislamu. Huo sio Uislamu, huo ni huo mtaala CAA. Huyu mwalimu ni mwathirika mitaala CAA, kwa hiyo tumsaidie. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nimechokoza tu hivyo. Kwa hiyo sasa tutamkaribisha ndugu yetu Mwalimu Suleiman Daudi atuelezee mambo yaliyofanywa kwenye TISTA, ile mifumo ya uongozi na vile vipaumbele vyetu na namna tunavyoweza kuazimia katika mambo haya. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallam. Ndugu zangu katika imani, wana Mbeya, Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pia tutoe shukrani za dhati kwenu kwa kutoka masafa tofauti tofauti na kuacha ratiba na shughuli zenu ambazo mlikuwa nazo kwa ajili ya kuja kuitikia wito wa kuwasikiliza wageni wamekujia nini, na kwa vyovyote tulijua tumeitiwa mambo ya Uislamu. Kwa hiyo tumejitoa, tumeacha mambo yetu, tumeweza kukusanyika hapa. Wako waliotoka wilayani, wako waliotoka majumbani, wote tumeakhirisha ratiba zetu. Kwa kawaida kila mtu ana ratiba zake za kila siku. Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu atulipe kwa juhudi hiyo na atudumishe katika juhudi hii ya dini mpaka mwisho wa uhai wetu. Ama la pili kwenye hii ukanda wetu ni ukanda wa Waislamu wachache. Sisi tumepata fursa ya kuzunguka kanda mbili zenye tofauti kubwa kidogo. Tumezunguka kanda ya kwanza yenye Waislamu wengi. Kuna shule unakuta ina wanafunzi 800, Wakristo watatu, waliobaki wote ni Waislamu. Mwaka jana ilikuwa naibu katibu alifika shule fulani Nachingwea huko Tandahimba, akuta wanafunzi walikuwa 800 fulani, 911, Mkristo yuko mmoja, mwezi wa Ramadhani, lakini na huyo Mkristo naye amefunga. Yaani ilikuwa ni mwezi wa Ramadhani wamefunga, mkuu wa shule ni Mkristo, lakini anasema watoto wangu wote hapa wamefunga. Na huyo Mkristo pia amefunga. Sasa mbona kuna Mkristo? Asema naye pia amefunga. Huo ni ukanda mmoja tumepita huko. Lakini tumetoka kule tukaja kati kwa kati, ukitoka Tunduru unaanza kuja hivi sasa, unaanza kushuka kwenye ile takwimu zinaanza kugeuka. Takwimu zinaanza kugeuka. Jana tunapewa picha ya Njombe pale, shule mbili zina wanafunzi 1000, Waislamu hawafiki 100, ni kama 70 hivi. Na hizo ndio za mjini kidogo, lakini kuna nyingine hazina kabisa Waislamu. Ukija Makete hapa tulikuwepo jana, tumeswali isha pale, tumelala pale. Tunaongea na imamu. Wote pale tunawauliza, imamu ni mwenyeji, lakini wanasema huyu mwenyeji ila hajaishi hapa huyu. Kaambia kwa hiyo angeishi hapa angeritadi, inaonesha. Sema hamna mwenyeji Muislamu. Wanatuambia wale wenyeji wetu msikitini. Nasema hamna mwenyeji Muislamu. Sema si huyu hapa. Nasema huyu hakuwepo hapa. Alivyozaliwa sijui ilikuwaje, bahati nasibu kaenda wapi wapi huko. Karudi, yeye ndo mwenyeji na ndo kapewa na ushewa wa wilaya. Wako pale Waislamu wanne watano fulani ni wafanyakazi watumishi. Haya, hali ya mashuleni, anasema kwa mfano hapa form 1 to form 4 kuna wanafunzi karibuni 700 na kitu, kuna vijana watano wao ni watoto wa watumishi, lakini wengine wote ni Wakristo. Waislamu wanapatikana kwenye shule za advance ziko kama 4. Lakini hiyo moja iliyotajwa ndio ina nafuu, lakini nyingine zote ni Wakristo watupu. Hapo Makete. Si tunaelewana vizuri? Nilikuwa naongea na mwalimu mmoja yuko Mbeya vijijini, kumuuliza, he, una idadi ya Waislamu wangapi hapo? Anasema huko hamna Muislamu hata mmoja. Maana tulikuwa tunaulizana, vipi unaendelea kufundisha EDK na nini? Nasema huko hamna Muislamu hata huyu hata mmoja. Sasa tuko kwenye ukanda huu wa Waislamu wachache. Maeneo yenye ukanda wa Waislamu wachache yanahitaji pia nidhamu fulani ya kipamoja ambayo inaweza ikatusaidia tukaenda vizuri sana. Tunaweza kuwa na Madaraja, lakini yote yatulengeshe kufika sehemu moja. Tumetajana hapa mimi BAKWATA, sijui Juvikiba, hizo ni branch za BAKWATA, KKUT, kuna unini ule umoja wa nini, kuna walimu wa madrasa, kuna hivi, zote hizi. Lakini kwa hali tulionayo tukiangalia tuna share kwenye jambo lipi kwa pamoja, kuna uwezekano mkubwa wa kufanya vizuri sana. Kwa hiyo nasisitiza ili tuliangalie na tulitathmini vizuri. Kuna mambo yanahitaji tuwe tunakutana pamoja hivi, tunatathmini na kujadili na kupangana, na kuna mambo tutaendelea kwenye taasisi zetu, jumuiya zetu, vikundi vyetu katika sura ya namna hiyo. Kwa hiyo ukanda huu ni ukanda wa Waislamu wachache, na kwa ubaya wa bahati yako maeneo alikuwa anatueleza mwalimu mmoja pale Makambako kwamba watoto Waislamu mara nyingi kwenye shule ambazo hawafiki Waislamu kufundisha wanaingizwa kwenye vipindi vya dini ya Kikristo. Wanajumuishwa pamoja na wanaendelea hivyo. Anasema kama ni mtoto wa primary miaka 7 ataishi hivyo. Sasa atatokaje huyu katika mafundisho ya Ukristo? Wa sekondari vile vile ndani ya miaka 4 ndo kuna ile shule maalumu iko pale ya KKT inachukua watoto Waislamu wanatoka Buguruni kule Moto, sijui kuna Uhuru mchanganyiko sijui nini, wanapelekwa pale wale wa uhitaji maalum. Hawaruhusiwi kufundishwa dini, wanafundishwa Ukristo, lakini ni shule inasimamiwa na serikali ila iko chini, iko ndani ya kanisa. Sasa hizi ni changamoto na ni fursa vile vile zinatumika kwa upande mmoja. Kwa hiyo kwa sisi inaweza ikatusaidia kuangalia hali yetu hii iliyopo. Tukijipanga vizuri tuna uwezo wa kufanya vizuri zaidi kwa sababu tunahesabika. Kule pwani ya kusini huku, ya pwani yenyewe kule kunakuwa na changamoto ziko nyingi sana. Nyingi sana. Ukanda wa pwani umeshambuliwa. Hatua ya kwanza walichokifanya ni kuhakikisha watoto asilimia karibuni 70 wanakuwa na single parent. Naielewa single parent? Watoto wanakuwa na mzazi huyu mmoja. Mtoto hamjui baba yake. Mara nyingi ukisema mzazi hawezi kuwa mama, hawezi kuwa baba, si ndio? Yaani hawezi mama akazaa mtoto akamkimbia. Mtoto hamjui baba yake. Kuna watoto wengine unakutana nao ni mtoto analelewa na bibi, mama naye ametoka ameenda Dar es Salaam kufanya kazi ili apate chochote. Kwa hiyo analelewa na bibi. Sasa maisha ya watoto hawa kiulezi, kwa mujibu wa maelekezo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lazima waathirike kwenye jamii. Hawa watu watakuwa na matatizo. Kwa hiyo yanapoguswa matatizo ya wanajamii wetu hayaanzii hapa karibuni, yanaanzia mbali, panakuwa pamepigwa mbali. Sasa hiyo ndio ukanda ule. Sasa lakini kwetu sisi tunahesabika, tunaweza kuhesabiana, tukiwa serious tutajuana. Ukienda shule fulani hapa tajua hapa kuna wanafunzi wangapi, tunawashughulikia vipi, wanakaa wapi, wazazi wao ni kina nani. Yaani watu wanajuana ilivyo Mbeya. Kwa hiyo ni muhimu kuiangalia hiyo fursa, tunaitumiaje kwa ajili ya kufanya kwa ufanisi. Na kupitia hii TISTA, Tanzania Islamic Studies Teaching Association, jumuiya hii ya kushughulika na masuala ya ufundishaji wa elimu ya dini ya Kiislamu, inaweza ikatusaidia kwa kiasi kikubwa, kwa sababu wote tunamlenga mtoto atoke vizuri. Sasa katika kazi ambazo tumezifanya kutoka IEP na kuendelea, kazi ya kwanza ilikuwa ni kazi ambayo ilikuwa pia ni kile kichocheo cha maboresho ya mitaala ya nchi. Kulikuwa na maboresho ya mitaala ya elimu nchini katika masomo mbalimbali, masomo ya elimu ya dini yakiwemo. Kwa hiyo baada ya makubaliano na serikali juu ya suala la masomo ya dini yatasimamiwa na sisi wenye chombo maalum cha kusimamia jambo hilo. Kwa hiyo kilichofanyika ni kuanza kuandaa miftasari ya kidato cha kwanza mpaka cha nne, kidato cha tano mpaka cha sita. Lakini pia kukaandaliwa kitabu cha elimu ya dini ya Kiislamu kidato cha kwanza, na vile vile kitabu cha elimu ya dini ya Kiislamu kwa kidato cha tano, na vile vile kumeshaandaliwa kiongozi cha mwalimu cha kidato cha kwanza na kiongozi cha mwalimu cha kidato cha tano. Na kipindi hichi haya mabadiliko yameenda sambamba na mabadiliko ya mfumo ule wa ufundishaji kutoka kwenye kukariri kwenda kwenye umahiri, yani kumfanya mtu awe na uelewa badala ya kujibu kwa kukariri. Kwa mfano, mtu anaweza kusomewa maelezo yaliyoko hapa kwenye peji hii, halafu atapewa swali ambalo halipo, hata hamna hata sentensi moja, akiipitia hapa anaweza akapata jibu lake. Kumfanya mtu awe na competence, awe mahiri, awe na uwezo wa yeye mwenyewe kujielewa, kujieleza, kuweza kufanya. Kwa hiyo asome, atapimwa kwamba kaelewa atakapojibu swali ambalo hakuna sentensi yoyote, anaweza akasoma akaikopi aka. Sasa huko nyuma ilikuwa hivyo, mtu anasoma anakariri tu baadhi ya mistari, akiulizwa swali anajibu ile mistari tiki, akiulizwa swali atajibu mistari tiki. Sasa hii imebadilika. Kwa hiyo mfumo wetu pia umekuwa hivyo, na ndio maana kumekuwa na kitabu kinaitwa Kiongozi cha Mwalimu. Kwa kiongozi cha mwalimu kinasaidia kuwezesha huyu mwanafunzi mwalimu aweze kuwa mahiri katika kumfanya mwanafunzi aende vizuri. Lakini kingine ambacho kimefanyika hapa ni swala la kuandaa kalenda za ufundishaji. Kalenda ya ufundishaji ni ile kalenda inaanzia kuanzia muhula wa kwanza mpaka kumaliza muhula wa mwisho, na malengo ni kutengeneza upamoja kinchi, na hii ni kwa sababu ya changamoto tulionayo ya somo letu. Somo letu liko kwetu sisi wenyewe, kwamba somo la dini ni wanadini wenyewe. Kwa hiyo Waislamu tunatakiwa tusimamie wenyewe. Kwa hiyo tangu kipindi ni IEP kuna kuhangaika huko kwa kuliratibu hili jambo liende kwa mtiririko mmoja. Sababu ya primary level bana, tuwe na mitihani, watu wote wafundishe kwa kuzingatia utaratibu, kwa sababu kuna mtihani utatoka, kuna mambo ya msingi lazima watu wafundishwe. Ndio sasa kwa kipindi hichi tunakuja na huu mtaala mpya, tunakwenda na swala la kalenda. Hii kalenda yenyewe itaonesha kwamba mahiri zipi zitafundishwa mwezi Januari, Februari mpaka Machi. Mtihani utazingatia maeneo gani kwa mujibu wa maeneo yaliyofundishwa katika nchi nzima. Kwa hiyo muhula wa kwanza pia umeandaliwa mtihani wake, na vile vile muhula wa pili kwa maana mwezi wa tano umeandaliwa mtihani wake. Lakini kingine kikubwa kwenye swala la hii mitaala ni swala la kubadilisha lugha. Kubadilisha lugha kutoka kwenye lugha ya kigeni, lugha ya kikoloni, kuja kwenye lugha ya Kiswahili. Kutoka lugha ya Kiingereza kuja kwenye lugha ya Kiswahili kwa kidato cha tano na kidato cha sita. Ilikuwa inafundishwa Islamic knowledge kwa lugha ya Kiingereza, jambo ambalo kwa mfumo wa ufundishwaji wetu watoto ama vijana wengi walikuwa hawana uwezo wa kuimudu ile lugha ya Kiingereza sambamba na kupata maarifa ndani yake ya Uislamu. Kwa hiyo imeondolewa sasa lugha. Kwa hiyo kijana akisoma kwa lugha yake mama aliyozaliwa nayo anajua kusoma na kuandika, kwa kuzingatia ile level yake ya kidato cha tano na sita, atakuwa na uwezo mzuri wa kupata kuelewa vizuri. Lakini kingine, somo hili sasa.